Kwa siku ya Ijumaa ni Ijumaa Kuu. Inaitwa Ijumaa Kuu kwa sababu ni ndiyo siku Yesu amesulubishwa msalabani. Tutakuwa na ibada Ijumaa Kuu saa 2 asubuhi mpaka saa 6, na tunafanya maombezi maalum kwa ajili ya familia zetu. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5. Biblia inasema Ayubu amka asubuhi na mapema na sadaka za kusogeza. Anaomba kwa ajili ya watoto wake, anaomba kwa ajili ya maisha yake. Hiyo ni Ijumaa Kuu, tutaomba juu ya familia zetu. Kwa Ijumaa Kuu usiache mtoto wako nyumbani, hata kama asomeki atasomeka kupitia msalaba. Msalaba ni asiri ya mema. Unapowaleta ukawakabidhi msalabani, hawatatoka msalabani, damu ya Yesu itashuka juu yao, itawatakasa. Jumamosi tutakuwa na maombi juu ya uponyaji wa ndoa na familia. Kwa hapa tutakwenda kuongea na wanandoa, lakini pia tutaongea na wale ambao wanataka kuingia ndani ya ndoa. Maana yake we ni kijana, ni binti, we ni mama, we ni baba, njoo upokee uponyaji juu ya eneo linaloitwa ndoa. Adam na Hawa, Mwanzo sura ya kwanza, waliambiwa wazae, walikuwa hawana miili ya kuzaa. Kwa hapa tunakwenda kuomba nini? Mika 5:12. Bwana anasema nitakatilia mbali uchawi usiwe kwenye mikono yako. Kwa ndoa ambayo haina uchumi itapewa uchumi. Ndoa ambayo haina mafanikio itapewa mafanikio. Kwa hiyo moja wapo Yesu anashughulikia ndoa zetu ili ziwe na baraka, ziwe na ustawi. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Jumapili ya Pasaka saa 2 asubuhi mpaka saa 6. Sasa Pasaka tunataka tuwe na ajenda kubwa tu. Nataka niachilie juu yako baraka za msalaba. Wakorinto wa kwanza 5:7 anasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Kwa kama Pasaka wetu ametolewa, jambo la kwanza anasema muondoe chachu ya kale. Lakini tunakwenda kuziachilia ziwe sehemu ya maisha yetu. La pili, baraka ya msalaba. Wakorinto wa pili 8:9, baraka ya msalaba, utajiri. Anasema mmeelewa ama mnafahamu neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyofanywa masikini wapi? Msalabani, ili sisi tuwe matajiri. Kwa tunataka Mungu ajidhihirishe practically. Unapoenda kulima vilimike, unapoenda kufuga vifugike, unapofanya biashara, biashara yako iwe ni biashara yenye faida. Lakini haki nyingine ya msalaba ni kutokufa mapema. Bwana anasema utafika kaburini mwenye umri mtimilifu. Huo mstari wa Ayubu 5:26 uwe ni wa kwako. Hata kama una malaria, unaiambia malaria nitakwenda mbinguni nikiwa na umri mkamilifu. Jumatatu ya Pasaka tutakuwa na kongamano la vijana. Vijana wote ni vijana. Anasema nawaandikieni vijana. Maanake tutakuwa na ibada. Mada ya kwanza, kijana na uchumi. Mada ya pili, kijana uchumba hadi ndoa, tutagusia. Na mada ya tatu, kijana na utumishi. Hizo zote ni ibada za asubuhi za kimkakati. Baada ya maelezo hayo, naomba upige makofi ya shangwe.
Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana.